2,700 rhinos were poached across Africa between 2018 and 2021. That is according to the International Union for Conservation of Nature, IUCN, translating to 3 rhinos dying every day at the hands of poachers. The surge of illegal wildlife trade now threatens rhino species. The grey market of products still thrives around the world as the price of rhino horn increased to more than $60,000 US per kilogram, twice as expensive as gold and cocaine, making mafia networks and poachers extremely dangerous.
Without those people who recruit, we cannot have the poaching. Poaching is like a syndicate. Even if you arrest one, the rich, the facilitators will recruit another one.
Conservationists are now spending sleepless nights crafting ways to stop the trade. But what happens to the orphan rhino calves amidst the poaching threats? John Kamama, known by many as Kamara, has worked as a ranger for a decade and a half. Coming from a background in the war-prone region of Kenya, poaching was a way of life.
Nimetoka katika area ya Baringo, mahali naitwa Tiaty. Nimesaliwa katika area inaitwa Kolowa. Kwa mila yangu wanaamini pengine ukiua mnyama kama rhino unakuwa ni mtu ambaye ni shujaa ambaye unatambulika katika jamii, hata wewe ni hatari hodari. Lakini sisi wengine hatujui mahali hata inauzwa, hatujui kama inauzwa ifanywe nini. Watu tu walikuwa naua tu bure kwa sababu ili apatikane akuwe mhodari. Akiua anakuwa ni mtu ambaye ni ako na usemi katika jamii. Nikawa natamani sana nikuwe mmoja ambaye naweza kuwa ni mhifadhi wa wanyama. That's why ndio nilikuja na ni ile ombi ama ile tamani niliyokuwa nayo, naona Mungu alinisaidia pia akanipea ni hiyo nafasi. Sasa ndio nikaingia Lewa nikiwa Rhino Monitor ambaye naenda area field kuangalia wanyama kwa muda wa mwaka 3. Kisha nikarudi nikaenda kwa orphans. Nikakaa kwa orphans kwa miaka mingi sasa kama 8, nikiwa nafanya hiyo kazi ya wanyama kuhakikisha kwamba wanyama yetu yanaweza kuwa mpaka hadi wakati itakuwa kubwa kuachiliwa katika kichaka.
We join him on a patrol around Lewa Wildlife Conservancy with the hope of seeing a baby rhino. Kamara has been nursing 2 orphan rhino calves, Elvis, now 17 years, and Kitui, 7 years old, whose parents were killed by poachers.
Tunaenda kichakani sasa kuona tuko na kazi inaendelea sasa ya kuweka wanyama wetu alama ili tuweze kuidentify kujua hii ni kani na inaitwa nani. Sasa akipewa jina, anapewa jina na anawekwa alama yake.
Growing up seeing that poaching of rhino was endangering the species, he took upon himself to get into the space of conservationists. And now he's taking us on a field trip just to see how the rhino notching process is taking place.
Kamara and the young rhino Kitui interact as brothers. The baby rhino can smell his presence hundreds of meters away and easily responds to his call.
Good boy. Kitui. Kitui. Good. Huyu Kitui huwa ikwange faru yoyote huwa kwange kawaida kukaa karibu na watu, lakini kwa vile huyu mama yake alikuwa kipofu, that's why sababu tulichukua ndio tukaweza kumtrain jinsi ya kukaa na watu na pia usalama wake, kwa sababu kama angewachiliwa kae na mama yake na mama yake ni kipofu, wanyama wengine kama chui ama fisi ama simba angeweza kukula kwa sababu mama yake haoni. So ndio sababu unaona sasa iko karibu na watu. Sasa mimi ndio nimekuwa kama mama yake, nimekuwa nikimtunza akiwa mdogo hadi wakati sasa saa hizi hakuna mnyama anaweza karibia, hata kama ni ndume ingine. Sasa ako na uwezo na nguvu ya kupigana na ndume ingine na kujiokoa pia na kujichunga.
Today is the last day of Kitui living in exclusion. He will be joining his brother Elvis in the wild. After staying 5 years in the cage without seeing each other, it will be a wonderful reunion.
Kazi yangu ni kuhakikisha kila wakati katika kwa hiyo location ambayo nimeallocatiwa, Na kisha asubuhi nimeona wanyama, nimeripoti, nimeona wako good condition, kwa sababu lazima mpaka uangalie wako condition gani.
Twende pamoja. Ndio hapo. Hapo hapo twende. Eta na hiyo kwanza kabisa.
100 120 Chris. 100 120.
Today we were notching and placing transmitters on the rhinos. The importance of this to ensure that we are able to monitor the movement of the animals.
The most pressing threat to their continued survival in the wild is poaching to satisfy consumer demand for their horns, predominantly from Asia, China, and the West. Currently, there are approximately 20,000 white rhinos and 5,000 black rhinos on the continent, classified by IUCN as nearly threatened.
Wakati tumeachilia sasa, sasa hivi wamezoeana wanyama na wamepata territory yao na wanaenda vizuri, na mmoja hata amepata watoto, so amezaa watoto na faru zingine, so iko sawa.
Thanks to vigorous conservation and anti-poaching efforts and international ban on trade in rhino horn, spearheaded by the government of Kenya and international bodies like IUCN and Traffic, Kitui stands a chance to survive in the wild.
Nimefunza watu zaidi ya 20 kwa sababu nimefunza watu kutoka Ol Pejeta, nimefunza watu kutoka makonservancy zingine.
Kamara still insists, by protecting rhinos, we are helping to conserve their habitat for the benefit of people and wildlife. Besides, supporting the local communities and making sure the natural resources are available will go a long way to save the wildlife for the next generations.